When the angels shouted, the shepherds heard, the King is born, laid in the manger. When the day shall down and the new hope arise, peace now on earth, hark the world. My soul magnifies Him for my sake. For he has done much for the world. For he has done the best for the world. For mine eyes have seen thy salvation. For mine eyes have seen thy salvation. He is my Lord. He is my Lord, the light of the world. My soul magnifies. My soul magnifies.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninalibariki na kulinua jina lako. Ninasema ni asante kwa kuwa wewe ni yeye yule jana na leo na hata milele. Tunasema ni asante kwa sababu Mungu umetuwezesha kuwepo mahali hapa katika siku zote hizi tulizokuwepo, na bado tunaendelea kuendelea. Bwana Mungu kaonekane, Mungu kadhihirike, Mungu kathibitike, Mungu kaonekane ukuu wako na uweza wako, maana neno lako linasema nanyi mtaijua kweli na hiyo kweli itaacha huru. Asante Bwana kwa sababu ni wakati wa kujua kweli, ili Baba tukapate kuwa huru na wote tukapate kuwa huru. Baba, tazama na ukabidhi mkutano huu mikononi mwako. Mungu ukapate kuonekana mahali hapa, malaika wako watakatifu wakapate kuzingira mahali hapa. Tunakemea roho ya hasira, roho ya chuki, bali tukawe na upendo, tukaelimishane kwa upendo, tukafahamishane kwa upendo, ili Mungu ukapate kuthibitika kwamba wewe ni Mungu ambaye unastahili kuabudiwa. Baba, nikimweka mtumishi wako mpako mafuta atakayesimama mahali hapa, Mungu ukamtie nguvu, ukamwezeshe kwa Roho Mtakatifu akapate kuthibitika. Mungu wangu na mfalme wangu Bwana, mkutano ukapate kwa amani, semina ikapate ya furaha, semina ikapate kuona, ikapate kuwaleta wako wakapate kuwa huru. Baba, nakabidhi yote mikononi mwako, na kabidhi viwanja hivi mikononi mwako, chini ya ulinzi wa malaika wako. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Wote tuseme amen na tumshangilie Mungu aliye hai.
Asante mchungaji. Basi mkutano ushafunguliwa, watu wako tayari kwa ajili ya somo. Tumesema kama una daftari na peni uwe nayo, ili tunavyoondoka sisi tusiondoke na elimu. Elimu tuiache, si tuondoke. Maana usipokuwa na peni na daftari, haya mambo anaongea juu juu utakuwa uelewi. Tafuta peni uandike, uende pamoja na mwalimu. Haya unaandika, haya unaandika. Kesho wewe unajifunza kuliko. Mwalimu Danieli, njoo karibia maiki. Somo la leo tumesema thamani ya mwanamke, thamani ya mwanamke wa Kikristo na wa Kiislamu na ndoa. Yaani hapa leo mambo hadharani. Njoo mapema. Mashehe karibianeni. Karibu mwinjilisti Danieli, karibu na Bwana akubariki. Letee somo la leo. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine tena ya leo. Ametupa nafasi ya kuwepo tena katika viwanja hivi. Jana tulikuwepo mahali hapa, tulikuwa na somo linalohusu kuwajua manabii wa uongo. Na katika maandiko tuliyopita tulikuwa tunaangalia mwito tulioitiwa kutoka ndani ya Qur'an, kwamba tuweze kuamini ujumbe aliyokuja na Nabii Muhammad, na kwa sababu hiyo sisi kama Wakristo tuweze kuiacha imani yetu na kumfuata Muhammad. Lakini tulipopita katika vitabu mbalimbali na tulipouliza wasomi wa Kiislamu na mashehe wa Kiislamu tuliokuwa nao, tukiwauliza kwamba ni aya gani Muhammad alipopewa kwamba yeye ni mtume, ikaonekana hamna. Na jana tukaangalia tena swala la mzee Ibrahim, tukasema je, kama Islam wanayo aya yoyote ndani ya vitabu vya Kiislamu inayosema kwamba Ismaili ndio aliyekusudiwa kutolewa sadaka? Mpaka tunafunga mkutano aya hiyo haikutoka. Hii ilidhihirisha kabisa kwamba Ishmaeli hajawahi kutolewa sadaka. Na tulisema kisa hicho kinamuhusu baba yake Muhammad Abdul aliyetakiwa kuchinjwa na baba yake anaitwa Abdul Muttalib ambaye ni babu yake Muhammad. Jana ndicho tuliishia hapo.
Kwa wale waliokuwepo waliona. Leo tunakwenda hatua moja mbele. Wale wasionifahamu, mimi naitwa Ustadhi na Mwalimu Daniel Mwankemwa. Somo la leo linahusiana na thamani ya mwanamke. Kuna vyama vingi siku hizi vinavyotetea haki za wanawake, lakini swali ambalo naomba niliache katika viwanja hivi au changamoto niitoe, je, hivyo vyama vinavyotetea haki za wanawake vitaitetea kama Mungu anavyotaka? Na je, hawa mama zetu, hawa dada zetu, hawa wake zetu, baina ya dini hizi mbili vitabu vinasema nini? Naomba nianze na kitabu kilichoandikwa na kimeandikwa Haki za Mwanamke kwa Mujibu wa Qur'ani na Suna za Mtume. Kitabu hiki kimeandikwa na Jumuiya ya Wafundishaji wa Qur'ani Tanzania. Mimi ninasoma ule ukurasa wa 5 na wa 6 kama msingi wa kuanza kujua kwamba kwa nini tunajifunza habari hizi. Naomba nisome kilichoandikwa. Anasema manaswara, yani Wakristo, mwanamke hakuwa kwa manaswara katika hali njema, kwani kwa mtazamo wao walimzingatia ni chimbuko la maasi na chanzo cha uovu na ubaya, na kwamba huyo mwanamke kwa mwanamume ni mlango katika milango ya moto, kwa sababu yeye ndiye anayemshawishi mwanamume juu ya kutenda madhambi. Anasema mmoja wa viongozi wa manaswara kwamba kila mwanamke ni maingilio ya shetani, nafsi yake ni yenye kumsukuma mtu kwenye mti uliozuiliwa, akivunja sheria ya Mwenyezi Mungu na anaiharibu sura ya mwanaume. Na amesema kiongozi mwingine, mwanamke ni shari ambayo hana budi kuwa nayo, na ni wasiwasi wa maumbile na ubaya wenye kupendwa, na ni hatari kwa familia na nyumba, na ni kitu chenye kupendwa chenye kushambulia, na ni msiba uliopakwa rangi yenye kuvutia. Hii ni kwa upande mmoja, na kwa upande mwingine waliyazingatia mahusiano ya kijinsia kati ya mwanamke na mwanamume ni uchafu katika dhati yake, kunapaswa kujiepusha naye, japokuwa ni mahusiano sahihi. Kwa msingi huo yakawa maisha ni ibada na kutooa ni kipimo cha utakatifu. Hizi ni shutuma ambazo kama Wakristo au manaswara tunapewa, zilizoandikwa na Jumuiya ya Wafundishaji wa Qur'ani Tanzania. Kwanza naomba niseme hivi, swala la kuoa au kutokuoa Yesu alilieleza katika Injili ya Mathayo ile sura ya 19. Maneno ya Yesu ambayo hawa Waislamu hawayajui, na ndio maana tunachukua nafasi ya kuwafundisha sasa. Mathayo sura ya 19, nitaanzia ule mstari wa 3. Mathayo sura ya 19 kuanzia mstari wa 3, lakini nianzie mstari wa 11 ili kuokoa muda. Anasema, lakini yeye akawaambia, si wote wawezao kulipokea neno hili, ila wale waliojaliwa. Maana wako matoashi waliozaliwa hali hiyo toka matumboni mwa mama zao, tena wako matoashi waliofanywa na watu kuwa matoashi, tena wako matoashi waliojifanya kuwa matoashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Awezai kulipokea neno hili na alipokee. Haya ni maneno ya Yesu hata kabla ya hao mashehe walioandika hiki kitabu wakiwalaumu wanawake wa Kikristo. Yesu anasema kuna matoashi waliojifanya matoashi kwa sababu ya ufalme wa Mungu. Katika kundi hili mapadri wa Kikatoliki wamechagua hivyo. Wao wameamua kuwa matoashi kwa ajili ya ufalme wa Mungu pamoja na masista. Sasa je, ina maana hawa kina Mwinyi walioandika hiki kitabu maandiko hayo hawayajui? Na kama wanayajua, kwa nini wamedharau, wanasema kitu kingine? Ndio maana tunafundisha sasa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sababu ya pili iliyotusukuma kujadili habari ya mambo hayo na hususan mahusiano hayo ni mwito ulioko ndani ya Qur'ani. Qur'ani inawataka wanawake wa Kikristo na wadada wa Kikristo waache imani yao katika Yesu Kristo waende kuolewa kwa Waislamu. Na hili nalisema, na kama upo wewe, kama uko mwanamama wa Kikristo au mwanadada wa Kikristo, naomba unisikilize. Na kama uko mzazi wa Kikristo, naomba unisikilize. Kwa sababu kuna ujinga na upumbavu fulani ambao unapita kwenye vichwa vya watu wakijifanya wanajua wakati hawajui lolote, lakini mwisho ni maangamizo.
Qur'ani sura ya 5 aya 5 inasema, leo mmehalalishiwa kila vilivyo vizuri, na chakula cha wale waliopewa kitabu ni halali kwenu, na chakula chenu ni halali kwao, na mmehalalishiwa kuwaoa wanawake wema wa Kiislamu na wanawake wema katika wale waliopewa kitabu kabla yenu. Ni halali kwenu kuwaoa mtakapowapa mahari yao, mkafunga nao ndoa bila kufanya uzinzi kwa mwanamke huyu na huyu, wala kuwaweka wanawake wa kinyumba. Na anayekataa kuamini bila shaka mali zake za heri zimepotea. Qur'ani inasema, inawaagiza wanaume wa Kiislamu eti wamehalalishiwa kuwaoa wanawake kutoka kwa wale waliopewa kitabu. Qur'ani inapoongea habari za waliopewa kitabu, inaongea habari za Wayahudi. Haleluya. Kwa hiyo Qur'ani inawaambia Wayahudi na Wakristo waje kuwaoa dada zetu, waje kuoa mama zetu, eti kwao ni halali. Swali, aliyekupa uhalali huo nani? Na kama ni Mungu wako ameomba ruhusa kwa nani? Sasa ufafanuzi unasemaje? Ufafanuzi anasema hivi, anasema na ni halali mwanaume Muislamu kumwoa A, mwanamke wa Kiislamu, au B, mwanamke wa Kiyahudi, au C, mwanamke wa Kinasara, yani wa Kikristo. Tanbihi, anasema ama mwanamke wa Kiislamu si halali kuolewa ila na Muislamu tu. Allah. Yani wanaume wa Kiislamu wao waje kuposa kwa Wakristo, lakini Korani inasema eti mwanaume wa Kikristo asiende kwa Waislamu kwenda kuoa. Na kwa ajili ya ujinga hata baadhi ya watu wengine ni watumishi wa Mungu wakubwa kabisa, kwenye eneo hili wanakuwa wajinga kabisa. Wengine wanajifanya eti wanatengeneza urafiki. Urafiki gani usiokuwa na mipaka? Ni urafiki gani usiokuwa na mipaka? Ina maana wewe umemshinda Yesu. Mbona Yesu alikuwa na mipaka? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati mwingine dada zetu hawa wanaenda huko, wanaenda kuolewa, katika akili yako unafikiri ameenda kwenye ndoa. Aliyekwambia kwamba ukienda kwenye ndoa ya Kiislamu ile ni ndoa ni nani? Na nyie wadada wa Kikristo mpo, ole wenu, ole wenu. Wengine wanajifanya eti kwa sababu alikuwa na rafiki yake walikuwa wanasoma wote chuo kikuu, yeye anaitwa Mere, rafiki yake anaitwa Abdalla, kwa anasema tumeanza chuo kikuu. Ujinga na upumbavu. Unajua nako kupeleka au unashikwashikwa na maneno hayo ya kwamba nakupenda nakupenda. Mungu ndio alianzisha pendo. Wewe unamwabudu Mungu mwingine na yeye anamwabudu Mungu mwingine. Upendo wenu hapo uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Haya, ndoa ni nini? Ndoa ni mkataba au ni makubaliano baina ya watu wenye jinsia mbili tofauti walioamua kuishi pamoja kwa maisha yao yote na kwa ridhaa ya wazazi wao na kwa mpango wa Mungu. Hiyo ndio ndoa. Katika Biblia kitabu cha Mwanzo ile sura ya 2 kuanzia mstari wa 18, Mungu anasema nitamfanyia huyu msaidizi. Kwa sababu maandiko yapo, hebu tuyasome. Wengine hawana Biblia. Kuanzia mstari wa 18, Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika kila ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atauhitaji. Kila kiumbe hai jina alilokita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja akaufunika nyama mahali pake, na ule ubavu aliyoutoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Biblia inasema na hao wawili, sio na hao 10. Na hao wawili. Alikuwa Adamu peke yake?
Mungu akamtengenezea, akamuumbia msaidizi kutoka ubavuni mwake. Sasa kama Mungu anasema na hao wawili walikuwa mwili mmoja, kwa nini watu wengine leo hii hao wawili wanaikataa, wanaleta wanayotaka wao? Na ndio tutakayoona leo hapa. Kwa hiyo ndoa ni mahusiano baina ya watu wawili wenye jinsia tofauti waliokubaliana kuishi pamoja. Je, Qur'ani inasema nini? Kwa nini tunahoji haya wakati Biblia imesema mwanamke alitolewa katika ubavu wa mwanaume? Qur'ani nayo inasema hayo, ili tujue kwamba Waislamu wakitueleza habari za ndoa wanaelewa ni nini. Naomba nisome Qur'ani sura ya 2 aya 35. Surat Bakara, hii ni sura ng'ombe jike mwenye rangi ya njano. Inasema hivi: na tulisema baada ya hapo kumwambia Nabii Adam, ewe Adam, kaa wewe na mkeo katika bustani hii peponi, na kuleni humo maridhao popote mpendapo, lakini msiukaribie mti huu tu, msije kuwa miongoni mwa waliodhulumu nafsi zao kwa kuhalifu amri za Mwenyezi Mungu. Hapa inaongelewa habari ya Adam na mke wake. Sikiliza ufafanuzi wa aya hii unavyosema. Mke wa Adam ni Hawa, na Qurani haikusema kwa uwazi namna alivyoumbwa, na huo mti pia hatukuambiwa ni mti gani. Oho. Kumbe Qurani hata haijui Hawa kaumbwa vipi. Sasa kama Qurani inasema haijui Hawa kaumbwa vipi, alafu eti hawa Waislamu ambao Qurani yao inasema hawajui Hawa kaumbwa vipi, eti leo wanataka ndio waje watuchukulie dada zetu, wanataka ndio waje watuchukulie mama zetu, eti waende kusilimu, wakati hata hawajui huyo mwanamke anayependeza leo kaumbwa vipi. Huu ni msiba kabisa. Kwa nini usiende kuwauliza wale ambao kwenye vitabu vyao pameelezwa? Biblia inasema Mungu alitoa ubavu wa kushoto wa Adamu akaufanya mwanamke. Hata mimi nimeoa, mke wangu anaitwa Joyce. Kwa mke wangu ni rafiki yangu. She is my bosom friend. Ndio rafiki yangu wa kwanza. Na najua kaumbwa vipi. Najua alitoka kwenye ubavu wangu. Kwa hiyo kila nitakalolifanya dhidi yake nitakuwa nakumbuka kwamba ametoka kwenye ubavu wangu. Sasa Qurani inasema hawajui Hawa kaumbwa vipi. Leo wanatoka hata baadhi ya wazazi wa Wakristo anaenda kuozesha mtoto kwa kijana wa Kiislamu. Laana ya Mwenyezi Mungu na iwe juu yako. Hai. Hiyo ndio ndoa kwa maana ya Ukristo, kwa maana ya Biblia. Je, ndoa ni nini kwa msingi wa Kiislamu? Katika Uislamu ndoa ni mkataba. Mkataba baina ya watu wawili, wanaweza kawa watatu mpaka wanne. Na mkataba huo unaweza ukavunjika dakika yoyote na mahali popote bila kujali hali yoyote. Narudia, ndoa kwa mujibu wa dini ya Kiislamu ni mkataba unaohusisha mwanaume mmoja na wanawake wanne, na mkataba huo unaweza ukavunjika wakati wowote, siku yoyote na mahali popote. Zile termination of the contract zikishafika, ndoa hiyo inavunjika. Ndio maana mwanamama wa Kiislamu atakwambia mimi kichuo cha sita, usifikire na degree kwamba amesoma vyuo amepata degree 6. Anamaanisha nimeolewa, nimeachika, nimeolewa, nimeachika mara 7, mara 6. Haya, Qur'ani inasema nini? Katika sura ya 4 aya ya 3 inasema hivi: na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake. Basi oweni mtakaowapenda, maadamu mtawafanyia insafu, wawili au watatu au wanne tu. Na mkiogopa kuwa hamwezi kufanya uadilifu, basi oweni mmoja tu, au wawekeni masuria wale ambao mikono yao ya kuume imewamiliki. Kufanya hivi ndiko kutapelekea kutokufanya jeuri. Muislamu ameambiwa oe wawili, watatu, wanne. Kama hawezi kufanya insafu, yani uadilifu, awe mmoja, na akiwa na huyo mmoja basi awe na masuria. Sasa masuria ni nani? Masuria ukisoma katika kamusi ya the Oxford Inasema masuria kwa Kiingereza wanaitwa the concubines, kwa Kiswahili yani mahawara. Sasa idadi ya mahawara hatujatajiwa, labda mashehe wakija watatutajia kwamba mahawara tunatakiwa tuwe nao 10 tu. Haya. Sasa kwa nini wanafanya yote hayo? Wanafanya yote hayo kwa sababu kwao ndoa ni jihadi. Jihadi ni jambo lolote unalolifanya kwa ajili ya kuendeleza dini. Ndio maana hapa naongea kwanza na Wakristo. Wewe unampeleka binti yako kwenda kuolewa, au wewe mwenyewe unakwenda kuolewa, alafu bila kujua kwamba unaendeleza jihadi. Jihadi ya namna gani? Watoto watakaozaliwa watatakiwa wewe katika dini ya Kiislamu. Kwa hiyo tumbo lako inafanyika silaha ya kibiolojia ya kuzaa watoto ambao watakwenda kuendeleza idadi ya Waislamu. Nafasi yako wewe iko wapi? Haya, huwa kuna swali linajitokeza, hivi tuoe wanawake wangapi? Biblia inasema mke ni mmoja, kama tulivyosoma kwamba mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe. Haikusema wakeze, mkewe. Haikusema wakeze, mkewe, maana yake mmoja. Ndivyo Biblia inavyofundisha. Na hapa tumesoma haya kwa Waislamu, wao wanatakiwa waanzie wawili, watatu au wanne. Tena wanne, wewe fikiria, mtu mwenyewe huyu utawezaje kwenda kukaa na wanawake wanne? Utajigawa vipi wewe? Na ndio maana tumeona, wewe fuatilia kila mikutano ya Waislamu, utawakuta waganga wa kienyeji wako pale, eti wanauza dawa za kuongeza nguvu za kiume. Kwani hapa Bagamoyo hawafanyi? Sasa waulize, hayo magari yenu yana matatizo gani? Kumbe matatizo mnayataka wenyewe, kwa sababu hata shule hamtaki kusoma, hamjui matatizo ya afya yanayojitokeza kwa mtu wa namna hiyo. Unajua mwenyewe, unaacha mpango wa Mungu, unakwenda kufuata mpango wa kwako mwenyewe. Matokeo yake matatizo unapata mwenyewe. Matangazo ya madawa ya nguvu za kiume mengi kuliko hata maneno ya Mungu wao. Sasa wanasema eti Waislamu wanaoa wake wengi wanamwiga Ibrahimu. Wapi Ibrahimu aliwahi kuwa na wake wengi? Hawaishi hapo. Wanasema nyinyi wa Kristo mnaye mtu anaitwa Sulemani, anasema mnatuonea sisi wa Waislamu tunakuwa na wake wanne tu. Mbona Sulemani alikuwa na wake 1000? Sulemani naye alikuwa Muislamu B. Alikuwa Muislamu B. Sulemani alikuwa na wake 1000. Lakini swali linakuja hivi, kwa kitendo cha Sulemani kuwa na wake 1000, na kama Waislamu ndio watatumia kigezo hicho, naomba tuulizane swali hili. Je, Mungu alifurahia kile kitendo alichokifanya Sulemani? Tusome maandiko. Wafalme wa Kwanza ile sura ya 11 mstari wa 9 mpaka wa 12. Biblia inasema hivi: basi Bwana akamghadhibikia Sulemani kwa sababu moyo wake umegeuka, naye amemwacha Bwana Mungu wa Israeli aliyemtokea mara mbili, akamwamuru katika habari ya jambo hilo hilo asifuate miungu mingine, lakini yeye hakuyasikia aliyoyaamuru Bwana. Kwa hiyo Bwana akamwambia Sulemani, kwa kuwa umefanya hayo, wala hukuyashika maagano yangu na sheria zangu nilizokuamuru, hakika nitaurarua ufalme wako usiwe wako, nami nitampa mjakazi wako, lakini sitafanya haya wakati wako, ila wakati wa mwanao. Kumbe Mungu alimghadhibikia. Hasa kama Waislamu watachukua kigezo hiki cha kwamba Suleiman amefanyiwa hivi, sasa swali, hivi mnafikiri nyinyi kuweka wanawake wengi mpaka vimada kama tulivyosoma, hivi mnafikiri Mungu anakufurahia? Amekukunjia sura tena ole wako. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 17 na mstari wa 17, huyu Suleiman akiwa mfalme, sikiliza Torati inavyosema. Inasema hivi kuhusu wafalme, anasema wala asijizidishie wake ili moyo wake usikengeuke wala asifanye fedha zake na dhahabu kuwa nyingi mno. Mungu alikataza kwenye Torati, anasema mfalme asijizidishie wake. Yeye Sulemani akachukua 1000. Unafikiri Mungu alifurahi? Alimwadhibu. Sasa nawe chukua mfano wa Sulemani, ujifanye unarundika wanawake kama mafungu ya nyanya, alafu fikiri Mungu anakufurahia. Bwana Yesu asifiwe. Haya, hebu tuangalie sasa thamani. Hapa kuna wanawake wa Kiislamu na hapa kuna wanawake wa Kikristo. Vitabu vinatueleza thamani yao ikoje. Jamani, tumesoma ndani ya Qurani inasema wanaume wa Kiislamu wanaruhusiwa kuja kwetu kwa Wakristo kutaka dada zetu waolewe. Lakini Qurani hiyo hiyo inasema tanbihi. Tanbihi manake onyo. Manake ni kwamba wewe Mkristo huruhusiwi kwenda kuoa kwa Waislamu. Mbona wao waje kwetu, kwa nini sisi tusiende kwao? Sasa thamani inasemaje? Kitabu cha Wagalatia sura 3 mstari wa 26 mpaka 29. Tuanze kwa Wakristo. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Kwa maana nyinyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi, hapana Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke. Maana nyinyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Na kama nyinyi ni wa Kristo, mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe pamoja na tofauti zetu za kijinsia kama Wakristo, wapo wanaume, wapo wanawake, lakini sisi wote kwenye macho ya Mungu, Mungu anatuona sisi ni watoto wake wa kike na wa kiume, na kwa sababu hiyo thamani zetu ziko sawa. Haya, na katika kitabu cha Hesabu kinaeleza habari za urithi, kwamba wanawake wa ndani ya Biblia wana urithi. Naomba nisome kitabu cha Mwanzo ile sura ya 36. Kitabu cha Mwanzo sura ya 36 aya ya kwanza na ya pili. Kitabu cha Hesabu, Hesabu sura ya 36 aya ya kwanza na ya pili. Kisha wale wakuu wa nyumba za mababa ya jamaa ya wana wa Gileadi, mwana wa Makiri, mwana wa Manase, katika jamaa za wana wa Yusufu, wakakaribia na kunena mbele ya Musa na mbele ya wakuu walio juu ya nyumba za mababa ya wana wa Israeli, wakasema, Bwana alimwagiza bwana wangu awape wana wa Israeli nchi kwa kupiga kura iwe urithi wao. Tena bwana wangu aliagizwa na Bwana awape binti za Selofehadi ndugu yetu huo urithi wa baba yao. Kwa hiyo mabinti wanawake ndani ya Biblia wana haki ya kupata urithi. Sasa je, kwa Waislamu thamani yao ikoje? Kwanza, kwa wanawake wa Kiislamu, thamani ya mwanamke wa Kiislamu kwa mujibu wa vitabu vya Kiislamu, yeye amefananishwa sawasawa na mbwa na punda. Nasoma katika kitabu cha Lulu al-Marjan, kitabu cha kwanza, nasoma hadithi namba 90 ukurasa wa 163. Hadithi ya Aisha radhiallahu anha kutoka kwa Masruk radhiallahu anhu amesema, vilielezwa mbele yake Aisha vinavyokata sala, mbwa, punda na mwanamke. Akasema, mmetufananisha na punda na mbwa. Wallahi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisali, nami niko juu ya kitanda kati yake na kibla nimelala, na inanijia haja, lakini naona vibaya kutoka nikamuudhi Mtume, kwa hiyo ninapenya miguuni mwake ili nitoke. Kumbe Waislamu wakiwa katika ibada, kwa mfano viwanjani kama hapa, akipita mwanamke mbele yao, ile sala imekatika. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwao vitu vinavyokata sala ni punda, mwanamke na mbwa. Kwa hiyo mwanamke wa Kiislamu amewekwa katika kundi moja la mbwa na punda, kama vile ambavyo mwanamke wa Kikristo siku akipelekwa kwenda kusilimu au kwa akili yake mwenyewe akiamua kwenda kusilimu, asifikiri thamani yake itakuwa kama vile alivyokuwa kanisani. Kule utafananisha na punda na mbwa. Sio mimi, ni vitabu. Haya, na sio hivyo tu, hadithi za Kiislamu zinasema wanawake wa Kiislamu Ni wapungufu wa akili na wapungufu wa dini, ingawa wao ndio waliokuwa wa kwanza kuupokea Uislamu. Nasoma katika Lulu al-Marjani kitabu cha kwanza ukurasa wa 25 hadithi namba 49, inasema hivi. Hadithi Abu Said al-Khudri radhiallahu anhu amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka katika Idi ya Adhaha au ya Fitri kwenda Al-Musara, mahali pa kusalia. Akapita kwa wanawake akawaambia, enyi wanawake, toeni sadaka, kwani nimeonyeshwa kuwa nyinyi ndio wengi zaidi motoni. Wakauliza, ni kwa sababu gani ewe mtume wa Allah? Akawajibu, mnazidisha laana na hamwafanyii wema waume zenu. Sikumuona miongoni mwa wapungufu wa akili na dini kama nyie. Mwanaume mwenye busara anaweza kupotoshwa na mmoja wenu. Wakauliza, ewe mtume wa Allah, nini upungufu wa dini yetu na akili yetu? Akasema hivi, hamjui kuwa ushahidi wa wanawake wawili ni sawa na ushahidi wa mwanaume mmoja? Wakajibu, hilo tunalifahamu. Akasema, huo ndio upungufu wa akili. Hivi hamjui kuwa unapokuwa na hedhi mwanamke kusali, mwanamke hasali na kufunga? Wakajibu, hilo tunalifahamu. Akajibu, huo ndio upungufu wa dini yenu. Yaani eti na wenyewe wanajibu ndiyo mtume. Sikiliza, hivi toka lini uliambiwa wamama wa Kikristo wakiwa kwenye hedhi hawasali wala hawafungi? Lini uliambiwa hayo? Mbona wanaendelea na ibada? Kwa nini hawa waonekane maumbile hayo hayo eti ni wapungufu wa dini? Na kama ndivyo, hawa wamama wa Kiislamu wanaotamkiwa maneno haya kwenye dini hiyo wanasubiri nini? Kumbe tatizo sio wamama, tatizo ni Waislamu. Wanawafanyeni nyinyi wamama wa Kiislamu watumwa. Na hapa nina kitabu, hata wakienda msikitini wanatakiwa waweje. Utuokoe na yule mwovu, ukurasa wa 34. Nasoma. Kinasema hivi, kuna majini. Waislamu wanaposali msikitini kuna majini. Ndio maana baadhi ya wamama mnaniruhusu nisome hapa? Wamama mnaniruhusu? Haya. Vitabu vinasema kuna majini msikitini. Nasoma hapa. Kuna jini anaitwa Al-Araf. Kazi yake ujini ni kufanya uzinzi na kina mama msikitini. Naomba nisome. Jini huyu kazi ya kufurahisha akina mama. Akina mama Muislamu akishika sawasawa imani yake ya Kiislamu anaweza kuingiliwa na jini mwanamume, anafurahi sana. Hata siku 30 hatamani mume wake. Jini huyu ndiye mmojawapo wa wale waliomuingia wakati wa kusilimishwa. Mwanamke akisali msikitini anakaa bila chupi. Desturi hiyo imetoka zamani kabisa na ina masimulizi yake. Kwa mfano, Aisha aliizungumza, baba amuheshimu mwanamke ambaye anaingiliwa na jini. Majini wanawake pia wapo kwa ajili ya kuwafurahisha wanaume. Sasa hebu angalia maisha haya. Kwa nini uende kwenye nyumba ya ibada usivae chupi? Unamvulia nani? Nimeomba ruhusa. Wamama si mmeniruhusu? Ingawa watoto hawajalala. Vitabu vinasema kwa nini uende kwenye ibada uanze kwenda kuchojoa nguo za ndani? Unamchojolea nani msikitini? Wamama wa Kikristo, ninakupa onyo, usidanganywe na maneno ya mitaani. Mbona wamama wa Kikristo wakiwa na hedhi hata kanisani wanakwenda? Unafikiri hawajui? Wamefunikwa na damu ya Yesu. Wamama wa Kiislamu wanashindwa kwenda msikitini wakiwa hivyo. Kule kuna majini, vikikumbana kule litakalotokea ole wao. Watu wengine kila siku wanataka kwenda kuombea wamama. Oh, mimi nateswa, sijui tumbo linafanya hivi, sijui mara inatokea hivi. Umewahi kujiuliza chanzo au unataka tu ukimbilie kwenye maombi? Chukua chanzo leo. Anza kuangalia kama kuna mikataba yoyote ulioanza kuweka iliyo kinyume na Mungu inayokuingiza kwenye mikataba na majini. Na nakwambia utawekewa mikono, utateseka kama Ninayokueleza leo. Haya. Sasa thamani nyingine ya mwanamke wa Kiislamu ni nini? Korani inasema wamama wa Kiislamu wapigwe viboko. Si wamefananishwa na punda? Sasa punda haendi ila kwa kiboko. Qurani sura ya 4 aya 34 anasema wanaume wawe ni walinzi wa wanawake, kwa sababu Mwenyezi Mungu amewafadhilisha baadhi yao kuliko wengine, na kwa sababu ya mali zao wanazozitoa. Basi wanawake wema ni wale wenye kutii, wanaojihifadhi hata wasipokuwapo waume zao, kwa kuwa Mwenyezi Mungu amewaamrisha wajihifadhi. Na wanawake ambao mnaona uasi wao kwenu, waonyeni na waacheni peke yao katika vitanda na wapigeni. Ndani ya Biblia toka kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo hukuti hata mstari mmoja unaosema mwanamke apigwe. Qur'ani iliyokuja baadaye inasema mwanamke apigwe. Kwa nini? Si amefananishwa na punda na mbwa, na punda haendi ila kwa nini? Kwa kiboko. Ninasema haya kwa sababu hata wamama wa Kiislamu ndani ya mioyo yao wanaumia, lakini wamwambie nani maskini? Ndio maana hata wakiwa msikitini hawaruhusiwi kuitika amen. Hebu wamama itikeni amen. Marufuku hiyo sauti msikitini, ni uchi. Kwa hiyo hata wazee wakiomba bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladhdallin. Unasikia sauti ya midume tu amen. Ya wanawake iko wapi? Marufuku, uchi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wanaambiwa hata kwenda makaburini wasiende. Nyinyi si ni mashahidi? Ukitokea msiba wa Kiislamu, wamama wa Kiislamu makaburini wanakwenda. Kwa nini? Ni mbwa na punda, mtakatisha sala. Lakini ukitokea msiba unaomhusu Mkristo, wa mama pamoja na wababa wote wanakwenda makaburini. Yesu alipokuwa anaingia katika mji wa Naini, alikutana na watu wamebeba jeneza. Afa akasimamisha lile jeneza, akamwambia kijana, nakwambia inuka, mrudishieni mama yake. Kwa hiyo mama alikuwemo kwenye ule msafara. Manake wasingekutana na Yesu makaburini. Yaani lengo la kutoka nyumbani lilikuwa kwenda kuzika mtoto makaburini. Ghafla njiani ndio wanakutana na Yesu. Kwa hiyo wamekutana na muujiza wa kufufuliwa mtoto njiani. Manake wasingekutana na ule muujiza, wangefika wote makaburini na yule mtoto angezikwa na wamama wakiwepo. Swali, wewe mama wa Kiislamu uliyoko hapo na unayenisikiliza, kwa nini makaburini huendi? Wewe ni mbwa na punda. Uislamu umeamua kukuita hivyo. Una hiari uendelee kuitwa punda mbwa au jivue kwenye utumwa huo. Hiari iko kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haya, hebu niende kwenye maisha ya ndoa na unyumba. Maisha ya ndoa na unyumba. Katika Wakorinto wa kwanza sura 6 mstari wa 9, Biblia inasema wafiraji na walawiti hawatapata ufalme wa Mungu. Jamani, sio kwamba natukana, ndivyo Biblia ilivyoandika. Wafiraji na walawiti hawataurithi uzima wa milele. Qur'an inasemaje? Sura ya 2 aya 223. Bado kama dakika 10 tu namaliza, mashehe wamefika. Katika sura ya 2 aya 223 anasema wake zenu ni konde zenu, basi ziendeni konde zenu mpendavyo, na tangulizeni wema nafsi zenu, na mcheni Mwenyezi Mungu, na jueni kwamba mtakutana naye Mwenyezi Mungu, na wapashe habari njema walioamini. Sasa hapa panatajwa habari ya konde. Kwa nini panatajwa habari za konde? Panatajwa habari za konde kwa sababu kwa mujibu wa Uislamu habari za konde ni zaidi ya kinavyojulikana. Ninasema nini?
Na bahati nzuri na mashehe wapo. Vitabu nilivyo navyo mezani hapa ninavyokwenda kuvisoma vinamruhusu mwanaume wa Kiislamu kumwingilia mke wake kinyume na maumbile. Naomba nisome Qur'ani sura ya pili. Hapa nasoma inaitwa tafsiri ya Sheikh Ali Juma Mayunga, na najua na wale mashehe wanayo. Kwa hiyo sisomi kitu ambacho hawakijui, ila tunasoma kwa sababu kuna wanawake wengine akiambiwa, akiwa kwenye ndoa, akiambiwa hayo anafikiri pengine mume wake amefanya vibaya. Ndivyo vitabu vinavyomfundisha. Ndio maana nimeomba ruhusa. Qur'ani sura ya pili aya 223 inasema hivi: kumwingilia mke katika tupu ya nyuma kwa masuni. Na hawa mashehe waliokaa pale wote ni masuni. Anasema hivi, imepokewa kwa Abu Suleiman Arjarjani akisema, nilimuuliza Malik bin Anas kuhusu kumwingilia mke katika tupu ya nyuma, akajipiga kichwani na kusema, sasa hivi ninatoka kukoga kwa ajili hiyo. Maana yake Imamu Malik bin Anas alikuwa ametoka kumwingilia mkewe katika tupu ya nyuma, kisha akaenda kukoga. Hivi nafikiri haya maneno utayasikia hata siku moja akiyasema hadharani. Watakapokuja kuja kukuposa, unafikiri watakueleza haya hadharani? Subutu, utakutana nayo huko huko chumbani. Hivi vyumba hivi vinahifadhi mambo mengi hivi. Oho. Nyingine inasema, imepokewa kwa Nafi anasema, aliniuliza Abdullah bin Umar bin Hatabu, unajua aya hii ya 223 ya sura ya pili ilishuka kwa ajili gani? Nikajibu la, sijui. Akasema imeshuka kwa ajili ya kuwaingilia wanawake katika tupu zao za nyuma. Haya. Anasema imepokewa na Muhammad bin Ahmad bin Yahya. Jamani, nasoma ukurasa wa 108 hapa. Bin Yahya kutoka kwa Ahmad bin Muhammad, kutoka kwa Ali bin Al-Hakam, kutoka kwa mtu fulani, kutoka kwa Abu Abdillahi alayhi salamu amesema, mtu atakapomuingilia mkewe katika tupu ya nyuma naye amefunga, haitenguki funga yake na hapaswi kuoga. Wale wa mama wa Kikristo na wadada wa Kikristo, ukitaka kwenda kwenye Uislamu kwa heri nenda, lakini usianze kuja kutusumbua. Jamani mimi huyu Abdalla huyu mimi sikujua. Hukujua wakati unaenda, wewe usifikiri umeenda kwenye ndoa. Biblia inasema wafiraji na warawiti hawataurithi uzima wa milele. Vinatoka wapi vitabu? Eti mtu anajishika kichwani, eti sasa hivi nimetoka kukoga kwa ajili ya jambo hilo. Sijui dini ya wapi hii. Haya. Na sio hivyo tu, wameruhusiwa pia kuwa na ndoa ya muda. Waislamu anaruhusiwa kuoa dakika 10, dakika 15. Hiyo ndoa inaitwa ndoa ya muta. Anaenda mtu mahali, anamkuta mwanadada, anamwambia ninakuoa kwa siku moja. Wakishamalizika ile siku moja, wanapeana na taraka. Vitabu si hivi hapa, kimoja hiki hapa, Muta ndoa sahihi. Na katika Lulu al-Marjani kitabu cha pili, naomba nisome hiyo ndoa ya muta, kwa sababu mashehe wamekuja. Kitabu cha pili ukurasa wa 199. Nakwambia haya mambo tusipoyasema watu wengine wao wanayachukulia kirahisi rahisi tu. Kwa hiyo ndoa ya muta kwao ni ndoa sahihi, na ndio maana wanapoifanya hiyo ndoa wanajua kabisa kwamba eti wale eti ni ndoa sahihi. Wewe kweli uoe mwanamke kwa siku moja? Mwanamke anaolewa kwa siku moja? Sio kwamba hawezi kuolewa. Wanawake wanaolewa kwa siku moja kwa desturi ya sisi wa Tanzania wanaitwa machangudoa. Vitabu hivyo hapo vinasema Anaruhusiwa kuoa. Ngoja tuisome. Lakini naomba niende sehemu ya mwisho. Huko tunakokwenda, Biblia inasema sisi upande wetu wa Biblia wa Kristo hakuna kuoa wala kuolewa. Injili Luka sura 20 kuanzia mstari wa 34. Yesu alikuwa anaongea na Masadukayo. Wanamuuliza habari ya kwamba huyu mwanamke aliolewa na wanaume 7 wote wamekufa. Kwenye kiama ya wafu atakuwa mke wa nani? Yesu akamwambia hamjui maandiko, mwapotea. Kule hakuna kuoa wala kuolewa, bali wote watakuwa sawa sawa na malaika. Lakini Korani katika sura ya 52 aya 20 inasema watakuwa wameegemea juu ya viti vya fahari na vilivyopangwa safu safu, na tutawaoza wanawake wanaopendeza wenye macho ya vikombe makubwa. Kwa nini? Kwa nini kule kuna ahadi ya kwenda kuoa? Kama huyo Mungu wako anakuruhusu kwenda kuoa, hao wanawake wakufanya nao nini? Ndio maana Yesu akasema mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ili nimalize sehemu ya kwanza, Qur'ani sura ya 2 aya 230 inahusu taraka. Taraka. Anasema hivi, na kama amempa taraka ya tatu, basi mwanamke huyo si halali kwake baada ya hapo mpaka aolewe na mume mwingine. Na mwanamke huyo mwingine akimwacha, basi hapo hapana dhambi kwao mume yule wa kwanza na mwanamke huyo kurejeana, wakiona utasimamisha mipaka ya Mwenyezi Mungu. Na hii ni mipaka ya Mwenyezi Mungu inayobainisha kwa watu wajuao wanaotaka kujua. Sikiliza. Eti mwanamke ameolewa, anaachika taraka ya kwanza, ya pili, ya tatu, kaachika. Alafu baadaye tena yule mwanaume wa kwanza akitaka kumwoa anamrejea tena. Hivi ukimwi utaisha? Na serikali inasema viongozi wa dini tusaidieni kukemea ukimwi, na sisi tunaiambia serikali, vitabu vya Kiislamu mmechunguza? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hai. Sasa nimeyasema hayo kwa kifupi, na nilichoongea nikimaanisha hivi, tangu duniani mpaka mbinguni na hata katika maisha ya kijamii tu, hata ya kiimani, mwanamke wa Kikristo ana thamani kubwa sana kuliko mwanamke wa Kiislamu. Mwanamke wa Kiislamu amefananishwa na punda na mbwa. Nimesoma vitabu hapa, sio mimi. Bwana Yesu asifiwe. Nimeenda kwa ufupi kwa sababu mashehe wamekuja, na jana walisema muda, na leo tunataka ijulikane mapema kabisa. Naomba tupelekee maiki kule.
Ila hadrat Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhabad din wa adhabal faqr wa adhabal marad. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyata mu'afati daima fid din wa dunya. Bila kupoteza muda, kwa sababu muda ni mali, Ustadhi Mbogo ndiye ambaye naye hapa, aliyo mkono wangu wa kulia ni Ustadhi Suleiman Mbogo, na anayefuatia ni Ustadhi Suleiman, ni Ustadhi Mohamed Suleiman. Nafikiri yeye mlikuwa naye hapa siku chungu nzima. Ni wahadhiri watatu ambao tumekuja hapa, ikiwa leo tumefika watu. Sisi tumepata habari kwamba wenzetu wako huku na mafundisho wanafundisha tunavyoangona sisi kwamba ni kinyume cha Uislamu, na inshallah baada ya hadhara yetu tutakuwa tupo hapa Masjid Taqwa kwa muda siku kadhaa. Nafikiri mchungaji kama atakuwa na nafasi atakuja kule, tutamfundisha yote aliyoyazungumza. Kwa hiyo inshallah bila kupoteza muda, Ustadhi Mbogo, tumia dakika 10 kama ambavyo walivyoelezwa hivi.
Wewe mwenyewe ni nani?
Mimi mwenyewe naitwa Muawiya Mrisho Karenga. Ustadhi Mbogo, tafadhali.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala habibi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Islam na wale ambao hawajabahatika kuwa Waislamu, kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amejalia kufika katika maeneo haya. Lakini miongoni mwa somo aliloitoa, dakika 10 ni chache sana, bi maana siwezi kumaliza mengi ambayo ameyazungumza, lakini kwa sababu na sisi tutakuwa na muhadhara hapa katika Masjid Taqwa, na hawa hawa na wachungaji wao tutawakaribisha pale tuweze kuwafundisha wamjue Mungu. Lakini miongoni mwa mambo ambayo ameyafundisha kijana Bwana Daniel Mwankemwa, amezungumza kwamba mwanamke akiwa katika hedhi haruhusiwi kwenda msikitini. Ni kweli kisheria, na si kwa mujibu wa Qur'ani tu, hata Biblia. Sasa tutakufundisha na Wakristo wajue kwamba mwanamke akiwa katika hedhi haruhusiwi kufanya ibada hata kwa mujibu wa Biblia. Msomaji, naomba nisomee kitabu cha Walawi sura ile ya 16, 15, 16. Sura ya 15 aya ya 16. Muda wangu inabidi urekebishe kwa sababu mic tunatumia moja hapo.
Haya, Walawi 15:16 nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Inasema, na mtu yeyote akitokwa na shahawa yake, ndipo ataoga mwili wake wote majini, naye atakuwa najisi hata jioni. Na kila nguo na kila ngozi ambayo ina shahawa itafuliwa kwa maji. Nasema niendelee. Inasema nayo itakuwa najisi hata jioni. Huyo mwanamke naye ambaye mtu mume amelala naye kwa shahawa, wote wawili wataoga majini, nao watakuwa najisi hata jioni. Mwanamke yoyote kama atatokwa na kitu chake alichokuwa nacho mwilini, katika mwili wake ni damu, ataketi katika kutengwa kwake muda wa siku 7, na mtu yoyote atakayemgusa atakuwa najisi hata jioni.
Sasa inaonekana labda sisi ni uvivu wa kusoma au vitu gani? Sijaelewa, kwa sababu Biblia inaonyesha mwanamke akiwa ametokwa na damu, aidha mwanamke na mwanaume wakiingiliana, katika Uislamu kuna kuoga janaba, lakini Wakristo tangu wamezaliwa mpaka leo wana majanaba mpaka wataingia kaburini, na kuonyesha wazi kwamba kijana elimu hana. Biblia inaonyesha mwanamke akiwa ametokwa na damu, akitokwa na damu mwanamke huyu anakuwa najisi, na kama atakuwa amegusa kitu chochote, kile kitu anachokigusa kitakuwa najisi. Kwa hiyo tunashangaa kama mwanamke akiwa mfano Magdalena ana hedhi anaingia kanisani, ni kuonyesha kama kanisani sio nyumba ya Mungu, kwa sababu akigusa kitu kitakatifu kitakuwa najisi. Sasa nani ataanza kupiga katika kanisa kuanzia bati, ukuta mpaka chooni? Haiwezekani. Ndio maana Mungu akawapa fursa ya wao mapumziko mpaka watakapotakasika. Kwa hiyo tunashangaa mwalimu aliyefundisha labda jazba tu, au labda umeona hakuna wataalamu. Hapo wamefika wataalamu. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba haya maandiko hapo ndani ya Biblia wala sio Qur'an. Lakini kwa sababu Wakristo hamfuati maandiko ya Mungu, mnafuata mafundisho ya kanisa, ndio maana mnaamua kuongea maneno ya jazba ambayo maneno yenyewe hayana msingi. Kwa hiyo hii aya ipo ndani ya Biblia. Kwa hiyo Wakristo akina mama, kuanzia leo mnatakiwa mfundishwe na Uislamu muweze kukoga janaba la hedhi na janaba la kuingiana mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo tunaomba akina mama wa Kiislamu muwafundishe akina mama wa Kristo. Tuseme inshallah. Kwa hiyo baada ya kuonyesha hilo, kisha nitatumia tu muda mfupi kwa sababu dakika sio nyingi. Akatoa akasoma katika fasiri ya Mayunga kuelezea kwamba mwanaume na mwanaume kumuingilia mwanaume ni halali, lakini maelezo aliyosoma sio hadithi na ni riwaya na humo zimeelezwa. Sasa mimi nakuonyesha, fungua ukurasa wa 110. Kwanza 109 kuna neno zingatia. Kule hujafika, hebu soma kwenye neno zingatia hapo. Ukurasa wa 109.
109. Inasema zingatia.
Zingatia, huku hujafika, hii tahadhari. Aha.
Inasema riwaya 4 hizi
Riwaya sio hadithi nne, riwaya nne hizi zinazosemaje?
ambazo Zinaonyesha kuruhusiwa kumwingilia mke katika tupu ya nyuma.
Aha. Ndio.
Kwa mujibu wa elimu ya hadithi
Kwa mujibu sasa wa elimu ya hadithi, hizi riwaya, kwa mujibu wa elimu ya hadithi, na tutakuonyesha hadithi hicho hicho kitabu. Aha.
alivyosomesha somo hili Alfaki Al-Mullit anasema huyu ni zaidi.
Aha. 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 Ndio. Aha.
Anasema katika kitabu
Aha.
chake
Amezungumza maneno katika kitabu chake, sio hadithi wala maneno ya Mtume. Endelea.
riwaya hizi ni mursal.
Riwaya hizi murisalun. Kwa hiyo ni hizi sio hadithi, riwaya mursal. Maliza.
Inasema si hoja,
Aha. Sio hoja wewe unasimama unataka kuwafundisha watu uongo hapa. Kafiri mkubwa, nisije nikasahau. Maliza.
inasema si hoja ya kutegemea.
Aha. Sio hoja ya kutegemea. Nenda ukurasa 210, soma maneno ya Mtume sasa. Mbona hujafika? 110.
110.
Kasema Mtume, sikiliza maneno ya Mtume. Huyu ni Mtume sasa ndio anasema. Sio riwaya. Kijana unatakiwa uende darasani.
Kasema Mtume,
Kasema Mtume, kila asikilize maneno ya Mtume. Anasemaje?
inasema mtakayemkuta anafanya kitendo cha watu wa Luti
Na mtakayemkuta anafanya kitendo cha watu wa Luti, kwanza anatakiwa auawe.
basi muueni.
Aha.
Mtendaji na mtendewa.
Aha. Mtendaji na mtendewa wote wanauawa. Tunashangaa kanisani, mashoga wamejaa kanisa. Kanisa la Anglikana linabariki ndoa ya mwanaume kwa mwanaume, na ushahidi tunao. Tena ikiwezekana kesho nakuja mpaka na picha, mpaka mitandao tunaonyesha mpaka hati ya ndoa ya kuoana mwanaume kwa mwanaume. Tumemwona waziri wa Uingereza. Waziri wa Uingereza ni Mkristo. Kwa hiyo Wakristo mnalazimishwa kuwa mashoga. Kwa hiyo Bwana Danieli, ukiletewa barua usipigane. Biblia inaonyesha wazi, yapo maandiko mengi, muda hautoshi, tutakuonyesha kwa mujibu wa Biblia. Paulo anawafundisha wanaume na wanawake, mwanamke kubadilisha eneo maalum, ile eneo maalumu atumie matumizi mengine, na mwanaume kwa mwanaume, kwa mujibu wa Biblia. Muda hautoshi kueleza. Kwanza ile tumefuta, Mtume anasema tukiwakamata tunawaua. Kwa hiyo Wakristo ndiyo mashoga, na zipo ndoa kanisani na wachungaji wanauawa, wanaolewa, na kesho tutakuja na ushahidi wa kila aina, mpaka wa mitandao una search unawakuta. Kwa hiyo Ukristo ndiyo ushoga. Baada ya kufuta hiyo, akatangaza ndoa ya muta, eti watu wanaoana kuoana kwenyewe wanaoana kwa muda. Mtume alishaifuta ndoa hiyo, hadithi ile ile ukurasa wa 480. Sikiliza hiyo hapo. Nataka kuongopea watu hapa bwana mdogo. Kafiri mkubwa, nisije nikasahau tena. Soma hiyo hadithi hapo.
Hadithi namna gani?
Hapo hapo maneno, anza juu kabisa kwenye kichwa cha habari.
Aya. Inasema mlango unaoeleza ndoa ya muta
Na mlango unaeleza ndoa ya muta. Aha.
na ufafanuzi wa kuwa ndoa hiyo iliruhusiwa
Na ufafanuzi. Aha. Kwanza iliruhusiwa, kisha ikafutwa.
kisha ikafutwa, kisha ikaruhusiwa, kisha ikafutwa,
Endelea. Kisha ikaruhusiwa tena, kisha ikafutwa. Endelea.
ikaendelea, ikaendelea.
Itaendelea.
Ulamaa wake inasema itaendelea na
Wewe soma vizuri. Itaendelea na uharamu. Na nini? Uharamu wake
uharamu wake mpaka siku ya mwisho.
mpaka. Kwa hiyo Mungu, Mtume anaeleza kwamba ndoa ya muta imeharamishwa mpaka kiama kinasimama. Unataka kuongopea watu, kafiri mkubwa. Alafu akasoma hadithi kwamba wanawake wamefananishwa na mbwa, lakini maneno hayo hajasema Mtume. Ndio maana Aisha akapinga kwamba yeye alikuwa Mtume anaswali, yeye yuko mbele yake na Mtume hakukatisha swala. Lakini kwa mujibu wa Biblia, je, akina mama wa Kristo mmefananishwa na mbwa na Yesu hamjafananishwa? Nakupa mpya hujai kuiona. 7:25 Marko. Nyie mbwa. Nyie ni mbwa. Sikiliza hiyo hapo. Unataka kuongopea watu hapa.
Aya.
Soma 7:25 Marko. Sikiliza hiyo. Alikuwa hana. Sikilizeni akina mama mlivyoitwa mbwa na kwa mujibu wa mafundisho ya Yesu. Mbwa, sikilizeni.
7:24 25 Marko inasema ili mara
Inasemaje? Ehe. Mwanamke
mwanamke ambaye binti yake yuna pepo mchafu
alifanyaje? Ehe. Kwa hiyo mwanamke na mwanae wa kike, binti mwanamke, kwa hiyo wote wanawake hapo. Ehe.
alisikia habari zake, akaja
Ehe. Akamwangukia Yesu.
akamwangukia miguuni pake.
Ehe.
Na nyuma, na yule mwanamke ni Myahudi,
Ehe. Ndio. Mwanamke ni Myahudi. Ehe.
kabla yake ni Msopolotenike.
Ehe. Ehe, endelea.
Alimuomba
Ehe.
amtoe pepo
Alimuomba amtoe pepo.
binti yake, akamwambia waache watoto washibe kwanza.
Ehe. Akamwambiaje? Waache watoto.
Watoto washibe kwanza.
Maana si vizuri kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Na kuwatupia nani? Si hiyo mwanamke kafananishwa na mbwa, si hiyo hujaiona? Kafiri mkubwa wewe. Kwa hiyo Biblia inaonyesha wanawake ni mbwa. Alafu unasema eti Uislamu hujamthamini mwanamke. Hakuna aya hata moja Mkristo mwanamke anaenda peponi. Kama unayo baadaye toa. Hakuna aya hata moja mwanamke wa Kikristo aidha mwanaume anaenda peponi. Aya hiyo hakuna. Kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Ukipata hii aya hiyo unanibatiza. Msomaji.
Nipo.
Kwa hiyo tuone thamani ya mwanamke katika Uislamu japo muda mchache. Qur'ani sura 43 aya 68.
Asante, umebaki na dakika moja.
Qur'ani 43:68. Nyie vipi bwana? Chuki tu za ukafiri huu. Na bado tutawasukutua sana, labda msifunge mkutano.
40. Haya. Haya.
Muda unaenda sasa.
Haya. Naam.
43:68 Qur'an.
43:68 inasema, enyi waja wangu, hamtakuwa na hofu siku hiyo,
Naam. Aha. Enyi waja wangu, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
wala hamtahuzunika, ambao waliziamini aya zetu
Ambao kila Muislamu aliyeamini aya za Mungu mkono juu, wanawake na wanaume. Hao hapo, shusheni.
na walikuwa Waislamu kamili.
Walikuwa Waislamu, sio Wakristo, walikuwa Waislamu kamili.
Ingieni katika mabustani nyinyi na wake zenu, mtafurahishwa humo.
Ingieni katika mabustani nyinyi na wake zenu. Sasa kuna thamani zaidi ya kuingia peponi? We vipi? Thamani kubwa ni mtu unakufa, Mungu anakupeleka peponi. Hakuna aya hata moja Mkristo anaenda peponi. Kama unayo baadaye toa. Hakuna. Kafiri mkubwa.
Haya, asante.
Haya, asante Bwana Daniel Mwakemwa. Daniel Mwakemwa bila shaka kwa kutupa dakika 10, na kama tungefikisha dakika 20 nafikiri tungefundisha zaidi. Cha muhimu, mimi juzi Bwana Mwakemwa nilikuja hapa Bagamoyo, lakini nilikuja kwa sababu ya Masjid Taqwa, nilikuwa na mazungumzo pale, lakini nimesikia kwamba mlikuwa mnaniita kwamba mimi nimekimbia. Mimi sijakimbia. Mimi kwa wito ule, kwa kusema kwamba Karenga amekimbia, ndio maana nimefunga muhadhara kule, nimekuja hapa ili nithibitishe kukimbia kwangu kulikuwa vipi. Inshallah tunashukuru sana kwa kutupa dakika 10, lakini dakika 10 hizo hizo zimewafaa watu wote wa Kristo na Waislamu.
Asante sana.
Tunakushukuru sana, ubarikiwe baba.
Asante sana. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Usifikiri tunafanya kitu tusichokijua. Tumewapa wahadhiri wenu dakika 10 aogelea anavyotaka. Lakini tukija msikitini hata dakika 2 hatupewi. Sio kwamba tumefanya hatuelewi. Tumeacha dakika 10 wameongea, tutakapokuja msikitini hata kesho hata dakika 2 hazifiki, nyang'anya maiki. Tulitaka tuwaonyeshe kwamba sisi tunajiamini kwa kila eneo.
Samahani Bwana Daniel, samahani kidogo. Ni kwamba hebu subiri.
Naomba subiri kidogo.
Mimi ndio niko Masjid Taqwa kuanzia kesho na kupa uhuru kwamba haya, asante.
Sasa wewe sikiliza Karenga. Karenga, naomba nisikilize basi. Wewe ndio unakuja Masjidi Takwa kwa mara ya kwanza. Mwaka jana mimi nimekuwepo hapo.
Sio mimi niliyekuwepo.
Si ndio hicho ninachokueleza, kwani msikiti wa kwako ule?
Ule msikiti wa kwetu.
Wewe ni umetoka Dar es Salaam. Wale wenye msikiti wanajua kilichotokea pale ni nini mpaka nikafukuzwa.
Sasa njoo,
Sasa ndio maana unisikilize basi.
ndio.
Ndio maana nikataka kuwafundisha watu kwamba tukiwakaribisha sisi kwenye mkutano wetu tunakupa muda mrefu kabisa, dakika 10.
Sisi tutatoa dakika 20.
Asante sana, mbarikiwe.
Hamna wasiwasi.
Ina ahada kana masura.
Hamna wasiwasi.
Jamani, tumesoma sisi vitabu. Hebu naomba hiyo Mayunga niletee huku, Mayunga niletee. Tumesoma hapa vitabu. Mtu mwingine tunapoongea na tunayasoma aliyo kwenye vitabu eti tunaitwa makafiri. Yaani wakati tunatoka tunasoma kwenye vitabu walivyoandika wenyewe, na hapo ameandikwa masuni, na wale nikasema ni masuni. Maliki aliyetajwa anatajwa ni Maliki miongoni mwa wale viongozi wakubwa wanne. Maliki naye ni mmoja katika wasuni. Manake lisingekuwepo alilolifanya Maliki kwenye vitabu lingeandikwa? Lisingeandikwa.
Kwa nini lisingeandikwa? Kwa sababu hakuna aliyelifanya. Malika amejishika kichwa akaenda kuoga, baada ya kumwingilia mke wake likaandikwa. Lakini hawa kwa sababu wako huku wanasema eti mtume kakataza. Kama amekataza, nani aliyeandika kwenye vitabu? Nani kaandika kwenye vitabu? Mimi nilitegemea huyo Suleiman Mbogo atakuja atasema hapana Danieli, hadithi zote ulizosoma hamna. Anasema hizo umesoma riwaya tu, riwaya hizo tumeandika Wakristo. Naomba subiri. Hatujaandika Wakristo, wameandika Waislamu. Tena anaendelea anaendelea anaendelea, baada ya kuona kwamba dunia inahoji kwamba inakuwaje Uislamu unaruhusu kuingilia hivyo, ndio mtafaruku unaotokea sasa. Hakiwezi kikaandikwa kitu ambacho hakipo. Nije kwenye muta. Amesema eti mtume alisema muta hamna. Hapa nina kitabu kinaitwa Al-Lulu Al-Marjan. Ninasoma kitabu cha pili ukurasa wa 478. Nasoma hadithi ukurasa wa 480. Nasoma hadithi namba 888. Inasema hivi. Anasema hadithi ya Jabiri bin Abdillahi na Salama bin Al-Alaqwa radhiallahu anhu wamesema, tulikuwa katika jeshi na akatujia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akasema mmeruhusiwa kuoa muta, basi oeni muta. Sasa ilikoruhusiwa lini? Na hapa nina kitabu Muta Ndoa Sahihi. Sasa wewe tunakuletea na hiki nacho kilichoandikwa humu nacho useme sio cha kweli. Hatutaki maneno ya uongo uongo hapa. Na huyo aliandika hiki kitabu kwamba muta ni ndoa sahihi, ndio aliandika ya haya, ndio huyo huyo Juma Mayunga aliandika kumwingilia mke kwenye tupu ya nyuma. Anasema ndoa muta ni ndoa sahihi. Sasa unachokataa nini? Au unatafuta nitoke vipi? Haya, ameongelea, anauliza swali eti kuna aya yoyote amesoma Korani 68:44 kwamba eti peponi watenda wanawake na wanaume wa Kiislamu. Hivi wewe ina maana wewe unamjua, yani wewe unajua zaidi kuliko mtume wako? Msikilize mtume wako alichosema. Naomba hivi Wakristo naomba tunajifunza, sio mahali pa kushangilia. Hivi vitu tunavyoongea ni uhai wako. Nasoma kitabu Sadiq al-Amin, yani mkweli mwaminifu, juzuu ya 3 na ya 4. Ninasoma ukurasa wa 67, hadithi namba 897. Inasema kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hasa nitakachokwenda kusoma hapa, naomba watu wa Bagamoyo hapa waangalie nani mkweli, Mbogo au Muhammad. Inasema hivi, nimetazama katika pepo, basi nikaona watu wake zaidi ni mafakiri. Nikatazama katika moto, basi nikaona zaidi ya watu wake humo motoni ni wanawake. Sasa hao unaosema wako peponi wako wapi? Ina maana umemzidi mtume wako. Umemzidi mtume wako. Mtume wako anasema walioko wengi kwenye jehanamu ni wanawake. Sasa wewe usichoelewa hapo ni nini? Haya, hapa watu wanauliza eti wanawake wa dini gani? Kwani wenye kitabu hiki kina nani? Si Waislamu? Wenye kitabu hiki Sadiq al-Amin sio Wakristo. Kitabu hiki kinawahusu wanawake wa Kiislamu. Na ndio maana nikasema kwa mwanamke wa Kiislamu ukiwa na akili, kwa nini wewe uendelee kutengwa kwa Mungu wako? Ionekane eti kwamba nyinyi ndio wengi motoni. Ina maana nyinyi ndio mna dhambi kwa sababu mna dini. Njoo kwa Yesu wewe. Haya. Akasoma kwenye Marko 7:25 kwamba Yesu aliwaambia kwamba si vizuri kuchukua chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Wakati Yesu anakuja hapa duniani, dunia ilikuwa imegawanywa na Torati. Kulikuwa na Agano la Kale ambalo Agano la Kale liligawa baina ya Waisraeli na watu wa mataifa. Watu wa mataifa ambao hawakuwa Waisraeli kwa sababu walikuwa hawamjui Mungu, wale walikuwa hawana agano. Ndio maana Yesu akasema si vizuri kuchukua chakula cha watoto na Myahudi wala Myunani. Na kwa sababu hakuna Myahudi wala Myunani, na ndio tulichosoma, hata hao wanawake ambao wamemwamini Yesu, ndio maana leo wanahesabiwa kwamba ni warithi sawasawa na ahadi, sio mbwa tena. Kwa hiyo adhabu hii imebaki kwa wale ambao hawajamwamini Yesu, wale wa mama kwenye kundi la Waislamu. Ndio maana vitabu vya Muhammad aliyekuja baadaye baada ya Yesu anawaita wanawake wa Kiislamu ni mbwa na punda. Kwa nini? Hawajavuka hatua, hawajaitwa na Yesu kumwamini Yesu ili waache kuitwa mbwa. Haya, liliongelewa swala la hedhi hapa. Unajua hivi vitu vingine ningependa niendelee kuvisema, lakini hata wakati mwingine vinachefua. Kwa sababu gani? Watoto hawajalala. Lakini kwa habari ya hedhi ninacho hapa, wengine wanaguna, nasoma sasa. Alulu al-Marjani, kitabu cha kwanza, ninasoma ukurasa wa 106, ninasoma hadithi namba 170. Naomba wasikilize wa mama wa Kiislamu. Mlango unaoelezea kulala na mwenye hedhi ndani ya shuka moja. Hadithi ya Umm Salama radhiallahu anha amesema, nilipokuwa nimelala pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam na tumejifunika shuka moja, nikapatwa na hedhi, nikajichomoa na nikachukua nguo yangu ya hedhi. Akaniuliza, umetokwa na hedhi? Nikasema ndiyo. Akaniita na nikalala naye ndani ya shuka ile. Wakati mstari uliosoma kwenye Biblia kwenye mambo ya Walawi amesema atajitenga na mwanamke huyo, tena atakayemgusa atakuwa najisi toka asubuhi hata jioni. Umesahau? Huyu huku mtume wako analala na wanawake wenye hedhi. Huenda wewe ulikuwa huyajui. Ndio maana nikasema sio kwamba tunaongea ya hatujui. Haya, je, kusoma Qur'ani ukiwa na hedhi? Nasoma Alulu al-Marjan kitabu cha kwanza ukurasa wa 107, ninasoma hadithi namba 174. Inasema hivi, hadithi ya Aisha radhiallahu anhu ameeleza kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaegemea mapaja yangu na anasoma Qur'ani hali ya kuwa nina hedhi. Sisemi mimi, vitabu vya Kiislamu. Kama leo watu watakaa wanamwambia mwanamke, wewe tunakutenga, wewe najisi, mbona mtume wenu anawakumbatia tena yuko kwenye mapaja ya Aisha na huku anasoma mpaka Qur'ani? Mbona wamama wengine leo wanapigwa kwa mawe mpaka wanakufa? Kumbe mtume wenu alifanya. Hawa walimu wa usiku hao. Ndio maana nikasema thamani ya mwanamke wa Kiislamu ni tofauti kabisa na thamani ya mwanamke wa Kikristo. Mwanamke yeyote aliyemwamini Yesu, yani ukitaka uvuke daraja na thamani yako irudi, sikiliza, ni kuamua kwenda kwa Yesu. Ukibaki kwenye Uislamu utaendelea kuhesabika mbwa na punda. Wamama wenzako walipoenda kwa Yesu thamani yao imepanda. Ndio maana inasema hakuna mume wala mke kwenye Uislamu. Vipi? Mbona Qurani inasema upigwe? Sasa una miaka 60, eti kisa cha Uislamu unapigwa viboko? Mbona unanyang'anywa haki yako eti kisa Uislamu? Sio kwamba tunaongea hivi vitu eti pengine tunamchukia mtu, la hasha. Tunajaribu kueleza ukweli tunaofahamu na ambao tuko tayari kuutetea popote, na ndio maana tukawaita mashehe nao wametukaribisha msikitini. Na mimi nasema kama Mungu aishivyo, kesho, si wanaanza kesho, tukitoka hapa tunahamia msikitini. Na kule tutaenda hata na vitabu vingine, maana tukivisoma hapa wanaweza kasema sasa pale tutaenda na sanduku zima. Vile vitabu ambavyo hata baadhi ya Waislamu wengine hawavijui tutavisoma pale. Onyo letu tu tusinyang'anywe maiki. Dakika 10 tupewe. Tuna nimeahidiwa 20. Mbona mwaka jana walitufukuza? Okay, tuachane na mwaka jana kwa sababu leo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Nani amejiita yule? Karenga. Kama mlikuwa mnazitegemea aya hizi, na kama mlikuwa mnasema hapa mtume amekataza, amesema apigwe. Kama mnasema mtume apigwe, kwa hiyo kwa nini hamjamwanza Maliki?
Ambaye anasema sasa hivi nimetoka kukoga kwa ajili ya kumwingilia mke kwenye tupu ya nyuma. Hai, hapa na kitabu kinaitwa Arshadul Muslimin. Hiki hapa, yani kamusi ya Waislamu. Ninasoma ukurasa wa 22. Haya yote hatukutaka kuyasema. Sababu ya mwanaume wa Kiislamu kuoga, naomba usikilize. Anaongea hapa anasema eti, oh, kanisa la Anglikana wameruhusu mashoga. Naomba uwe mkweli we mtoto. Naomba uwe mkweli. Na ukiwa mkweli, ukweli utakuweka huru. Kuna siku askofu mkuu wa kanisa la Anglikana Roland Williams amewahi kutangaza kwamba kanisa la Anglikana limeruhusu ushoga. Kama ingekuwa kanisa la Anglikana limeruhusu ushoga, wangemtenga yule askofu wa jimbo la Hampshire. Uwe mkweli kwa nafsi yako. Ninasoma hiki kitabu sasa, sababu za mwanaume wa Kiislamu kuoga. Anasema kuzamisha kichwa cha dhakari au kiasi chake katika utupu wowote wao ni mamoja tu, kama amezamisha utupu wa mbele wa mwanamke au utupu wa mbele wa mnyama au utupu wa nyuma yao mwanamume na mnyama, au nyuma ya mwanamume au huntha, mtoto mdogo awaye yote au mkubwa au aliye hai au aliyekufa. Yaani mpaka maiti wanawaingilia hawa. Anasema na ni wajibu pia juu ya mwanamume aliyezamishwa utupu wake wa nyuma kuoga. Sasa haya hukuyaona? Haya nayo ndio kaagiza askofu wa Anglikana. Mbona ni mafundisho ya Uislamu? Sikiliza. Ndio maana nikasema kama nataka kuongea jambo na kuwafundisha watu, hebu waeleze watu katika jambo la kweli litakalowasaidia. Usilete chuki ambazo hazina maana. Haleluya. Naomba unisikilize. Nimekuambia hivi, tulichofundisha hapa na hiki kitabu cha Mayunga ulichosema, sisi ndio tuliokileta na tukakupa na wewe kukuonyesha kwamba tunakupenda. Kwamba unasema riwaya zimeandikwa watu wanaoingilia wanawake wao nyuma. Sasa ulitaka mimi nisemeje? Mngesema hivi, mimi ningewaelewa. Ungesema hivi, Danieli, ni kweli kitabu kimeandika, ila mimi sitaki, ningekuelewa hapo, ningekuelewa. Lakini unaposema hapana, wakati vitabu vimeandikwa na maandishi yanaishi, utakuwa unachekesha walionuna. Chukua mic.
Naam, Wakristo haleluya. Mimi nilikuwa nimekaa hapa, kijana kaweseka pale anaongea ongea, namsikiliza anasemaje huyu? Anasemaje? Hata sasa kibano kinakuja. Wewe mtoto utaumia wewe. Hapa kuna maulama hapa. Wewe nipeleke kitabu kile, nipeleke kule. Peleka kitabu hichi kule. Peleka kitabu kule kamanda. Swali kadogo tu, wewe hapo utakimbia Kalenga. Nasema hivi kwamba sisi hatuna chuki na Uislamu. Tunawapenda Waislamu kwa sababu ndugu zetu. Hasa wewe msomaji, kuna kibano kidogo sana, nimuone mzee anaweza kuruka hapo. Kuna haya, twende kazi.
Ukurasa wa
483.
483 katika hadithi ya
Aisha mke wa Muhammad.
Aisha. Basi ni hadithi ya 897.
Soma hiyo.
Haya.
Iko pembeni hapo.
Inasema hadithi ya Aisha
Aha.
kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Watu wote wakae kimya wasikilize kitabu cha Kiislamu. Je, Muhammad anasemaje na Aisha anasemaje? Sikiliza hiyo. Na
inasema amenioa nikiwa binti wa miaka 6.
Angalia. Muhammad kama mtoto wa miaka 6. Hebu mtoto wa miaka 6 aje hapo. Mtoto wa miaka 6. Haya, sasa huyu miaka 6 imezidi. Lakini angalia Muhammad anamelemeta, anamelemeta huyu. Hebu fikiria wewe shehe, huyu mwanamke eti huyu kamua Muhammad. Rudi hapo.
Inasema hadithi ya Aisha kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam
Ndio. Aha.
alinioa nikiwa ni binti wa miaka 6.
Wa miaka ngapi? Miaka 6. Muhammad kaoa binti wa miaka 6. Huyo sio binti, huyo ni mtoto miaka 6.
Tukaja Madina, tukafika kwa Bani Alhethi.
Tukaja Madina. Ndio.
Nikapatwa na homa kali mpaka nywele zangu zikakatika.
Angalia kazi hiyo. Kile kitoto Muhammad amekichukua baada ya kufanya nani hii. Sasa mtoto yule anasema eti nywele zimekatika. Sasa inakuwaje hivi? Endelea.
Basi zikakatika katika.
Katika nywele na
Baadaye zikaja kuwa tena nyingi.
ndio.
Akanijia mama yangu Umi Ruman,
Ndio. Ndio.
akanikuta niko
Yuko kwenye bembea, anabembea mke wa mtu huyu. Ah, nyinyi Waislamu. Sasa shehe, swali kadogo tu hapo. Sikiliza swali hilo. Swali sio kakimbia hapo. Swali, Muhammad kwa kuingia kitoto cha miaka 6 hicho. Kwa kumwingia mtoto wa miaka 6. Sio kwa makini hapo. Je, alitenda haki? Na kwenye Uislamu inaruhusiwa kwa kitoto cha miaka 6, inaruhusiwa kuingia kitoto cha miaka 6 kwenye Uislamu. Katenda haki ama B, Uislamu unaruhusu kumwoa mtoto wa miaka 6? Ah, shehe kula mic hapo. Tusikie Wakristo jibu hilo.
Kumuoa mtoto wa miaka 6, Mtume katenda haki?
Haya.
Na Uislamu unafundishaje? Ni haki? Jibu ile.
Haya, jibu hapo.
Haya, asante sana, nashukuru kwa swali zuri. Bila shaka swali linavyoulizwa na linavyojengewa hoja ni vitu tofauti. Aya uliyosoma wewe hakuna kumwingilia, hadithi uliyosoma, lakini wewe umesema kwamba ni haki kwamba kumwingilia mtoto wa miaka 6 imeandikwa hapa, au unataka kuwafurahisha Wakristo? Hebu ingerudiwa tena hiyo andiko, iko kuwaingilia hapa, kwa sababu uonekane ni mtaalamu, unafundisha watu na wanakuelewa. Wewe ni mtu ambaye ni mwanachuoni wa Kikristo mzuri.
Swali ni hivi, kumuoa mtoto miaka 6 katenda haki?
Sikiliza ninavyokuuliza. Umesema kuingilia, mimi nimekunukuu.
Nasema hivi, kumuoa mtoto miaka 6 katenda haki?
Sikiliza basi.
Na Uislamu unaruhusu kumuoa mtoto miaka 6? Jibu hapo kumuoa.
Umemaliza? Nipe ruhusa basi, nipe uhuru.
Jibu hapo. Ndio swali hilo.
Haya, nisikilize basi.
Haya.
Sasa sio kwamba mimi nikizungumza wewe uzungumze tu.
Ulipitisha swali.
Nachokuuliza wewe umetaja hapa, umesimama na hapa umekurekodi. Anarekodi huyu. Umesema kuoa. Sikiliza.
Kalenga, naomba basi hivi.
Ndio.
Mwalimu hapa amerudia. Yaani swali lake ni hivi. Mtoto wa miaka 6 anaweza kuolewa? A, B, Je, Uislamu unaruhusu kumwoa mtoto wa miaka 6?
Hakuuliza hivyo. Kwa sababu Wamerekodi hapa.
Sasa ndio ujibu.
Wamerekodi, hakuuliza hivyo, labda mfute.
Sikiliza.
Bora manifu.
Naomba nisikilize. Naomba nisikilize.
Haya.
Halo.
Kumuingilia, ameingiliwa akiwa na miaka 9. Ameolewa.
Angesema hivyo.
Bado mtoto lakini.
Sio
Miaka 9 sio mtoto.
Miaka 9 sio mtoto.
When the angels shouted, the shepherds heard, the King is born, laid in the manger. When the day shall down and the new hope arise, peace now on earth, hark the world. My soul magnifies Him for my sake, for he has done much